HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Jaribu kupiga racket, imekuwa ni goal! Wamepata goal! Fizi Raha amefunga goli nzuri kama la Cristiano Ronaldo, racket nzuri lenye sifa yake, na matokeo imekuwa ni 2-1. Matokeo imekuwa ni 2-1. Finali nafasi ya kipekee tena ya kupata bao la tatu.
Awa. Baya bino.
Jojo. Jojo. Masa.
Sawa sawa Morris. Fikie. Onesha Swedi, onesha.
Twende twende. Okay. Fika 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 kaza eh. That's it. Okay, okay.
Rajab Ndume cheza vizuri kwa namba 6 ambaye ni Francois. Kabumbu imekuwa ni fupi kidogo na tayari ilikuwa ni offside.
Maurice makini.
Kabumbu imechezwa mbele kwa namba 20 ambaye ni Sosten, lakini ameipoteza Rajab. Na ni dakika za lala salama, dakika za kipindi cha pili 45 za kumalizia mchezo, za kutafuta nani ataibuka mshindi wa mechi ya leo ambayo anapigwa na Fizi Raha dhidi ya Matwiga wa zone ya 7, Matwiga wa F ya 3. Matokeo ikiwa bado ni 0-0 pande zote mbili. Baada ya kumaliza kipindi cha kwanza matokeo ilikuwa ni 0-0, na hivi tunakuja kutafuta mshindi atakayeibuka na atakayebeba pointi 3 za siku ya leo. Je, watagawa? Hapo wazee wa kubeti hapo, baadhi yao wakiwa wanaangalia kuchanika kwa mikeka kwa mbali, na ni goal kick ambayo inachezwa Fanuel, lakini refari anasema kwamba mpira urudishwe na uanzishwe tena. Kabumbu inachezwa, cheza kwa namba 5 ambaye ni Gershom. Namba 17 ambaye ni nahodha wa timu ya Fizi Raha anamwaga maji mbele. Nafasi ya kipekee kwa Fizi Raha lakini wamekosa. Ilikuwa ni goli ambayo ilikuwa wazi, lakini golikipa ambaye ni Suleiman hajababaika kwenye goal na anasema kwamba najua na natambua kilichonileta kwenye goal. Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Kabumbu inachezwa, kabumbu nzuri sana. Fizi Raha anacheza namba 20 ambaye ni Ebasomba. Ameweka uzembe na nahodha ambaye ni mzaliwa amemnyang'anya kabumbu. Ebasomba, imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Kabumbu ya wazi ya kufunga goal, lakini wameikosa. Imekuwa ni shoot on target tena ya pili.
Unaambiwa mechi ya leo brother ni ngumu, mtoto atumi dukani. Imekuwa ni goal kick ambayo itaanzishwa kuchezwa na goalkeeper ambaye ni Suleiman namba 1 mgongoni. Kosa kosa za Fizi Raha, nafasi za kipekee, nafasi za wazi ambazo wamezikosa Fizi Raha. Ni nafasi nyingine ya kipekee lakini wameikosa Fizi Raha. Matwiga wa zone ya 7. Nafasi ya kipekee kwa Matwiga lakini tayari ilikuwa ni offside. Walikuwa wamejenga banda. Cheza kwa namba 4 ambaye ni Bayoma. Bayoma amemwaga maji kwa namba 6 ambaye ni Emmanuel. Emmanuel amepoteza kabumbu. Cheza kwa namba 14 ambaye ni Zakaria. Nahodha Ndume amechezewa mazambi na imekuwa ni free kick ambayo itachezwa kuelekezwa katika lango la Fizi Raha. Anakwenda kuipiga Fanuel namba 15 mgongoni. Fanuel amemwaga maji ndani kumtafuta Mikala namba 9 mgongoni, lakini tayari alikuwa yupo offside. Huku kocha wa Matwiga wa zone ya 7 akiwa anazingatia kupendeza vizuri na kocha wake msaidizi ambaye ni Debony. Kwa mbali nikimuona, imekuwa ni goal kick ambayo itachezwa kuelekezwa katika lango. Cheza vizuri Fizi Raha, cheza kwa namba 10 lakini amechezewa mazambi Juma na imekuwa ni free kick ambayo itachezwa kuelekezwa katika lango la Matwiga. Anakwenda kuichapa namba 2 ambaye ni Leo. Leo amemwaga maji ndani. Anayo Juma. Amechezewa foul. Cheza kwa namba 8 ambaye ni Byamungu, amepoteza kabumbu. Captain ambaye ni Ndume amecheza vizuri sana. Pesi nzuri, nafasi ya kipekee, nafasi super. Imekuwa ni shoot off target na itachezwa goal kick kuelekezwa katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Matwiga wa F ya 3 anakwenda kucheza goalkeeper ambaye ni Ramadhan namba 1 mgongoni kuelekeza katika lango la Giraffe. Nafasi ya kipekee tena kwa Mikala namba 9 mgongoni. Elekeza katika lango. Mikala, Mikala nayo mali, nafasi ya kipekee, nafasi ya kipekee, goal! Giraffe Twiga wa zone ya 7 wamepata goal. Gol la kwanza ukikimwona Fanuel beki ambaye anatumika vya kutosha namba 15 mgongoni, wakijaribu kushabikia vya kutosha mashabiki wa Giraffe wakifurahia ushindi wa goli lao la kwanza. Kwamba namwona Dogo Aaron yupo Saleh wakipata vibe ya goli la kwanza la Giraffe, wanakuambia kwamba this is Giraffe, this is zone ya 7. Ushindi lazima urudi nyumbani bana, ushindi ni lazima ukizingatia coach alivyopendeza, kocha Debonye akijaribu kubadilisha mfumo wa mchezo. Kocha Debonye ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya Giraffe anawaambia kwamba ongezeni nguvu, baadaye kuna mitungi ya kutosha. F3 hapa ingiliki. Kabumbu inaanzishwa, Fizi Raha wamecheza foul. Cheza kwa namba 6 ambaye ni Francois. Francois anatafuta 17 ambaye ni mzaliwa nahodha wa timu. Waliobeti draw aipo watakuwa wanaelekea kupasua mikeka. Cheza kwa namba 2.
Ambaye ni Maulidi, goalkeeper save. Anakwambia kwamba bro, michezo kidogo kidogo tunawapa mashabiki burudani, lakini hapa kabumbu haingii. Nipo hapa mlinda mlango ambaye ameniagiza namba 10 anayo ambaye ni Juma, amemwaga maji tena. Mikala, nafasi nyingine tena lakini amepoteza kabumbu, bado wanayo Matwiga wa zone ya 7. Tayari ilikuwa ni foul, itachezwa kuelekezwa katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Ni sabu ambayo inakwenda kufanyika kwenye timu ya Fizi Raha. Anatolewa nje mchezaji namba 20 mgongoni ambaye ni Sosten, anaingia 11 ambaye ni Kakozi, anakwenda kukava. Kabumbu inachezwa. Huku mshika kibendera anasema kwamba bado sabu inaendelea. Wamefanya sabu ya wachezaji wawili mfululizo. Anatolewa mchezaji namba 4 mgongoni na anaingia namba 7 ambaye ni Kidha. Anayetoka ni Rajabu baada ya kuperform vya kutosha kipindi cha kwanza na nusu ya kipindi cha pili. Rajabu anatoka na anaingia Kiza kwa sababu ya kwenda kuongeza nguvu. Huku refari akija kuchukua maji kwenye meza, lakini anaambia kwamba mtungi umeisha, mtungi wa gesi kachukue kwa ndugu zetu ambao wameshinda hapo kutoka kwenye timu ya Matwiga wa zone ya 7. Wamempa maji bure tu, anaambia kwamba refari, jisikie huru kuchukua maji hapa. Unajua kwamba watu wanapopata goal wanakuwa na vibe fulani, wanakuwa hata sio wachoyo wa kupana maji ya kunywa. Unaweza kujikuta hata ugali ukapewa for free, hata mke ukapewa for free. Pilato wetu anakwenda kuanzisha mpira. Kabumbu inachezwa kuelekea katika lango. Cheza vizuri. Bado wanao Giraffe. Kabumbu inazidi kuchezwa. Anaye 21 ambaye ni Ramadhan. Cheza vizuri Ramadhan. Na ni baada ya Fizi Raha kufanya sub, aliingia ni namba 7 ambaye ni Zakayo. Nafasi ya kipekee wanaichezea na imekuwa off target. Lakini mshika bendera anasema kwamba tayari walikuwa wamechezewa mazambi na ni free kick ambayo inachezwa kuelekezwa katika lango la Matwiga wa zone ya 7 wakichezea faida ya ushindi wa bao moja lililopatikana kipindi cha pili. Ni namba 8 yupo down ambaye ni Byamungu, majina ya Kikongo hayo, huku kocha wa Matwiga akizingatia mavazi ya ukocha jamani. Upande wa pili kocha wetu wa Fizi Raha akiwa amepoa baada ya kulambwa bao la kwanza na Matwiga. Watu wenye shingo ndefu wanaangalia hadi kesho, wanaitazama kesho itakuwaje, na walitazama siku ya leo itakuwaje. Ndio maana hawakuwa na papara ya mchezo wa siku ya leo, walicheza kama wanacheza daraja la tatu, lakini wakaambiwa kwamba Kipindi cha pili lazima tuoneshe makali yetu. Toka mwanzo wa ligi ya watoto wadogo Cup ni daktari kutoka kwenye timu ya Matwiga wa zone ya 7 ndo anayo njano card au yellow card baada ya uzembe wa kwenda kutoa huduma ya kwanza baada ya mchezaji kupata majeraha, na ni free kick ambayo inakwenda kuchezwa kuelekezwa katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Wafaransa wanawaita giraffe, lakini Zakaria anawaachia wenzake kwa sababu ya kujaribu kufanya mabadiliko ya kulikomboa goal ambalo wamefungwa, na inachezwa kuelekezwa katika lango, lakini ilikuwa ni off target na itakuwa ni goal kick kuchezwa kuelekezwa katika lango la Fizi Raha. Anakwenda kuianza namba 1 mgongoni kucheza kwa Fanuel namba 15. Fanuel anamwaga maji wakijaribu kutafuta mbinu za kutafuta goal la pili. Wanakwambia bao moja so ushindi wa kutegemea. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Fizi Raha. Ni free kick ambayo inachezwa kuelekezwa katika lango la Matwiga Majiraf wa zone ya 7. Cheza vizuri namba 2. Refari anasema kwamba ni penalty ambayo itachezwa kuelekeza katika goal la Giraffe. Refari ikasema ni penalty, lakini ukiangalia mchezaji alijaribu kuficha mkono, lakini refari ikasema kwamba ni penalty na itengwe kuelekeza katika goal. Huku makocha akijaribu kutetea kwamba alificha mkono jamani. Ilikuwa ni kabumbu ndio imefuata mkono na sio mkono iliyofuata kabumbu. Lakini ndio Pilato kasema na maamuzi yake hayapingiki, lazima ipigwe kuelekeza katika lango la Matwiga. Penalty imetengwa na anakwenda kuipiga mchezaji ambaye ni namba 11 mgongoni ambaye ni Asuman aliyefanyiwa sub, aliingia nafasi ya mchezaji ambaye ni namba 4 Bayoma, huku goalkeeper ambaye ni Ramadhan namba 1 mgongoni akijaribu kuweka mkwala wa kutosha kwa sababu ya kuishi na penalty kwa kulinda goli lao ambao lilipata kabla ya dakika 20 za kipindi cha pili. Ngoja tuone atakachokifanya Asuman. Asuman anarudi hatua kadhaa nyuma, anacheza vizuri na imekuwa ni ameukosa. Unaambiwa kwamba sio risk blaza ailiki, ameukosa na imekuwa ni goal kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Fizi Raha. Asumani amekosa kabumbu ambayo ilikuwa ni kabumbu ambayo ilikuwa ni nafasi ya kipekee. Ndio ile unaambiwa kwamba isiyo riski ailiki, na pia goalkeeper ambaye ni Ramadan ambaye ni Suleiman alikuwa ameifuata vizuri. Wamechezewa mazambi Matwiga na amepewa kadi ya manjano mchezaji ambaye amecheza mazambi, huku Fizi Raha akihuzunika kukosa penalty. Unaambiwa isiyo riski airiki lakini makocha wa Giraffe walihuzunishwa na kitendo cha refari kukabidhi penalty, huku ikiwa ni kabumbu iliyofuata mkono na sio mkono ambao ulifuata kabumbu. Wanasema kwamba marefari wajaribu kujirekebisha. Watoa huduma ya kwanza ambao ni madaktari wa timu ya Giraffe wanakwenda kutoa huduma kwa mchezaji ambaye yupo down, huku refari ameitwa na Mwenzake wa mezani anajaribu kushauriana, kuelekezana kwenye ile kabumbu. Tunaona kwa mbali refari wa mezani anamwambia kwamba hapana, ule mpira ni mpira ndo ulifuata mkono, jamaa alikuwa ameficha mkono, lakini sio mkono uliofuata kabumbu, lakini umeweka penalty. Lakini refari ambaye ni Pilato wetu wakati anamwambia kwamba mimi pia ni binadamu, inawezekana nimepitiwa blaza, jaribuni kunielewa na kunisamehe, maana binadamu tumeambiwa kukosea, hatujakamilika sisi. Matwiga wa zone ya 7 wakiwa wanachezea faida ya goli lao la kipindi cha pili. Cheza kwa namba 15 ambaye ni Fanuel, mwaga maji mbele, anao namba 14 ambaye ni Zakaria, cheza vizuri. Namba 4 ambaye ni Rajab. Imekuwa ni kabumbu ya kurushwa kuelekeza katika lango la Matwiga. Matwiga walioitazama leo. Cheza namba 20 vizuri sana ambaye ni Eshisombe. Majina ya kwetu kwetu Kongo, watu wa Kongo. Nafasi ya kipekee imekuwa ni offside. Offside. Anakwenda kucheza namba 21 kutoka Fizi Raha ambaye ni Ramadhan. Ramadhan.
Okay, cheza, okay, twende hiyo.
Cheza kwa Mikala. Anayo namba 6 ambayo ni Francois. Francois cheza vizuri. Francois jaribu kumwaga maji ndani, lakini hakuwa na mchezaji wake mzaliwa ambaye ni nahodha, amechezewa madhambi na itakuwa ni free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Matwiga, watu ambao wanaitazama kesho. Refa anasema kwamba umeiba tu kadhaa, rudisha kabumbu nyuma.
Bado, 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 bado. Doto, Doto, Manuel. Mikala.
Huku kwa mbali tukiona refari anakwenda kuongea na mshika kibendera wake, anajaribu kumwambia kuwa makini na kushika hizo offside, maana watoto wa 2000 ni wezi sana.
Si adui mbele.
Anakwenda kuipiga namba 2 kutoka timu ya Fizi Raha ambaye ni Leo. Leo anacheza vizuri. Namba 5 ambaye ni Gershom, mwaga maji ndani, lakini ameokolewa, yaliyomwagika yamechoteka leo. Namba 6 anamwaga maji ndani ambaye ni Francois, nafasi ya kipekee wameikosa, amelambwa kanzu nzuri. Matwiga imekuwa ni shuti nyingine ambayo imeenda off target na itaanzishwa kuchezwa goal kick na goalkeeper ambaye ni Ramadhan namba 1 mgongoni. Huku Asira akisema kwa mbali ya kwamba ni timu ya kufunga goli 9, lakini mnajaribu kuchezea nafasi, kosa kosa zimekuwa za kutosha. Namba 7 ambaye ni Zakayo. Jamani, huyu hapa ni Zakayo ambaye ni mrefu, anacheza kwa timu ya Fizi Raha. Cheza vizuri anayo Mikala namba 9 wa Matwiga, cheza vizuri. Nahodha ambaye ni Dume anao, amechezewa madhambi mchezaji wa Matwiga wa zone ya 7, Matwiga wa kijiji cha F ya 3 anacheza Fanuel. Namba 6, nafasi ya kipekee Giraffe. Giraffe Tayari ni offside ambayo wameshikwa Giraffe na itachezwa kuelekezwa katika lango la Giraffe. Giraffe bado wanaumiliki, cheza kwa namba 15 ambaye alikuwa ni Fanuel, namba 12 ambaye alikuwa ni Ushindi. Wanamwanzisha Fizi Raha, namba 6 anao ambaye ni Emmanuel akijaribu kuchenga, lakini refa anasema kwamba alijaribu kufika kwenye mguu wa mtu kabla ya kufika kwenye mpira, na anakwenda kucheza namba 2 ambaye ni Leo kutoka Fizi Raha. Leo anamwaga maji ndani. Wamechezewa mazambi Matwiga, watu ambao wanaona kesho, na itakuwa ni free kick kuelekeza katika lango la Fizi Raha.
Maurice,
Anaicheza namba 1 ambaye ni Suleiman Fanuel. Wanayo Fizi Raha tena wanaumiliki kuelekea katika lango kujaribu kugomboa. Anayo Mikala, amepoteza mali. Foul. Anachezwa namba 10 ambaye ni Juma kutoka timu ya Fizi Raha kuelekea katika lango, itachezwa kuelekea katika lango la Matwiga Majiraf. Anakwenda kuipanga namba 21 ambaye ni Ramadhan. Ramadhan cheza vizuri. Imekuwa ni corner kick ya kwanza ya kipindi cha pili. Anakwenda kucheza mzaliwa ambaye ni nahodha wa timu ya Fizi Raha. Amemwachia nahodha, amesema kwamba acha niingie ndani nijaribu kutafuta draw. Kabumbu inachezwa na namba 14 ambaye ni Zakaria kuelekea katika lango. Mikala. Nguvu ya goalkeeper jamani. Imekuwa ni goal kick. Kosa kosa nyingi za Fizi Raha zimekosesha draw. Na ilikuwa ni baada ya goalkeeper kuchomoka kwenda kuufuatia mpira ukampoteza mchezaji wa Fizi Raha ambaye ni namba 8 ambaye ni Bia Mungu, akakosa control na akaucheza juu zaidi. Tunamwona Suleiman namba 1. Kabumbu inakwenda kuanzishwa baada ya goalkeeper Suleiman kusimama na kupewa huduma ya kwanza. Cheza Fanuel namba 15 mgongoni. Na ni kabumbu imependeza baada ya Giraffe kupata goli la kwanza, na ni nafasi ya kipekee kwa Matwiga wa zone ya 7. Imekuwa ni corner kick. Ni corner kick ambayo anakwenda kuicheza Matwiga wa zone ya 7, Matwiga wa F ya 3. Huku kwa mbali nikimwona Babarak, shabiki sugu wa Giraffe, akishabikia timu ya nyumbani. Anakwenda kucheza mchezaji ambaye ni namba 4 mgongoni, Rajab. Huku makocha wa timu ya Matwiga wa zone ya 7 wakichezea faida ya goli moja. Kocha namba 1 na kocha msaidizi ambaye ni Debon. Corner kick inachezwa, nafasi nyingine, lakini imekuwa save na beki wa Fizi Raha. Cheza vizuri Mikala anawachenga vizuri, Mikala toa pesi nzuri, imekuwa ni kona kiki nyingine ya upande wa pili. Unaambiwa ya kwamba Matwiga wamepagawa baada ya kupata ushindi wa goli moja. Wanajaribu kuwajaza magoli mawili, lakini Fizi Raha wenyewe sio wabovu kiasi hicho. Kwa mbali namtazama Asire ambaye ni shabiki sugu wa timu ya Matwiga. Kabumbu inaanzishwa, Kabumbu wanao Matwiga, Matwiga wanayo. Refari anasema kwamba ni goal kick. Kabumbu inachezwa na Ramadhan, goalkeeper wa Fizi Raha. Refari anasema kwamba pana, kabumbu irudishwe na ichezwe vizuri.
Hapana, kuna mambo mengine mkalie.
Cheza vizuri Fizi Raha. Namba 10 anamwaga vizuri ambaye ni Juma, lakini namba 20 ambaye ni Eshisombe kutoka Matwiga wa zone ya 7 F ya 3 anasema kwamba blaza, ni vigumu kabumbu kupita hapa. Cheza vizuri kuelekeza katika lango. Wamekosa nafasi ya kipekee, nafasi ambayo ilikuwa ni ya wazi, na itakuwa ni goal kick ambayo itachezwa na goalkeeper Suleiman namba 1 mgongoni kuelekeza katika lango la Fizi Raha. Cheza vizuri namba 20 ambaye ni Eshisombe anamwaga maji kwa namba 5 ambaye ni Gershom. Gershom cheza vizuri kumtafuta namba 6, nafasi ya kipekee, nafasi ya wazi, nafasi ya wazi, goal! Girafe, Girafe! Naona makocha ambaye ni Debonyi na kocha namba 1 wakisherehekea ushindi. Girafe wanapata goli la pili. Namuona namba 15, namba 15 ambaye ni Fanuel akishabikia ushindi. Wanakwambia kwamba blaza, sisi ndo Matwiga wa zoni ya 7, tumekuja kushenyenta, tumekuja kuweka heshima zoni ya 7. Tumekuja kuchukua pointi 3 za siku ya leo licha ya changamoto. Kwa mbali tunamwona mzee wetu ambaye ni Baba Bade, jina maarufu, anasema kwamba ushindi ni lazima na nimefika kwenye mchezo wa siku ya leo. Lazima ushindi tuishi nao. Anagonga 5 na captain ambaye ni Ndume namba 8 mgongoni. Jamaa aliwahi kuwa shemeji yangu huyu. Nyuma ya kamera bana namwona Master na kitabasamu baada ya kuona mechi imenoga. Kabumbu inachezwa. Fizi Raha wamelambwa bana, wamechezea kichapo, wanajaribu kukomboa komboa muda, labda watatoa mabao mawili, lakini Giraffe Matwiga, wachezaji ambao wanaitazama kesho wanasema kwamba brother, mechi ya kwanza sisi kufungwa inakuwa ni vigumu. Ni kama kugombania msosi ambao upo juu ya mti, Twiga na Simba. Mimi Twiga lazima nitafika mapema. Cheza vizuri namba 17, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu sana. Na itakuwa ni goal kick ambayo itachezwa kuelekezwa katika lango la Fizi Raha.
Wanakuambia kwamba tukitoka hapa tukutane kwa Ezali kwa sababu ya kusherehekea ushindi wetu wa mabao mawili. Gershom cheza vizuri, mwaga maji vizuri kwa namba 6, lakini kama imekuwa ni ndefu. Francois ameukosa. Francois cheza vizuri kwa nahodha ambaye ni Ndume, shemeji yangu. Cheza vizuri kujaribu kutafuta lango, lakini kabumbu imekutana na namba 10 ambaye ni Simba, ambaye ni Juma. Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Cheza vizuri Mikala, namba 15. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Fizi Raha. Anakwenda kurusha namba 5 mgongoni. Imekuwa ni foul na itachezwa kuelekezwa katika lango la Fizi Raha ambalo ilicheza namba 2 mgongoni ambaye ni Leo. Anakwenda kuichapa namba 20 ambaye ni Sosten, ambaye ni Shisombe. Shisombe tena nao cheza pesi nzuri kwa nahodha, lakini alishikwashikwa mguu. Namba 14 Morris. Morris tena. Kabumbu imekuwa ni ndefu na imekuwa ni kabumbu ya kurushwa kuelekeza katika lango la Giraffe.
Unaweza kuombolewa goli 4 kwa dakika 2.
Ni kabumbu ya kurusha. Amesema kama ni foul ichezwe ielekezwe katika lango la Matwiga.
50 ngapi?
Na huku refari anakuja kuongeza dakika, anamwambia Kibendera kwamba fanya mchakato wa kuongeza dakika, waambie waongeze dakika kadhaa. Tuangalie dakika za nyongeza ni dakika ngapi? Imeongezwa dakika 10 za mchezo. Dakika 10 zinaongezwa, ni pande zote mbili zimeongezwa. Kudebonye akisema ya kwamba dakika 10 za nini, lakini hawajaongezewa Fizi Raha tu, pia wameongeza kwa sababu ya timu zote mbili. Ikiwa ni Giraffe ataongeza zaidi, aongeze. Na Fizi Raha wameboeka baada ya kushindwa penalty ambayo ilikuwa ni ya wazi, wakajaribu kutafuta mahindi. Anayo namba 17 mgongoni ambaye ni Naoza Nzaliwa, amemwaga maji ndani. Namba 11 ambaye ni Asumani, mwaga maji, lakini mabeki anasema kwamba bro, tumeaga nyumbani tunakuja kazini. Cheza vizuri. Ni baada ya namba 12 kujeruhiwa, ambaye ni Ushindi, anatolewa na dokta ambaye alipewa kadi ya njano. Ni dokta pekee mwenye kadi ya njano kwenye ligi ya watoto wadogo Cup. Na hii hapa ni Higuain Media. Kama ndio itakuwa raundi ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili usikose update za michezo hapa nyumbani kwetu. Anakwenda kucheza namba 4 ambaye ni Rajab kuelekeza katika lango la Fizi Raha. Rajab amecheza shoot off target na itakuwa ni goal kick.
Rajabu!
Ni ndani ya dakika 10 za nyongeza.
Kesho, kesho. Kesho. Tia mbele, tia mbele. Mikala, Mikala. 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 Oya, la, la, oya.
Wanao Fizi Raha mwaga maji mbele. Huku kwetu wanakuambia kwamba sotele premier, ruka wa kwanza. Kifaransa bana kina ladha yake. Amempatia goalkeeper, kwa lugha nyumbani wanasema kwamba amemasa. Yo, anapiga mapiano. Anakwambia kwamba anachezea faida ya goli mbili brother. Fizi Raha jaribu kujitafuta kwenye mechi nyingine, lakini kwangu ni vigumu kutoboa. Goalkeeper ambaye ni namba 1 Suleiman ana ucheza, anaelekeza ball mbele, cheza vizuri Giraffe wanachezea faida hawa bana. Namba 21 ambaye ni Ramadhani anao mwaga maji mbele, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu na imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Fizi Raha. Fizi Raha siku ya leo wamekutana na Giraffe, imekuwa ni Fizi shida baada ya kulambwa mabao mawili. Namba 8 anao ambaye ni Byamungu amemwaga maji mbele kumtafuta, bado wanao nafasi ya kipekee, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu sana. Itachezwa kona kick kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya 7, Matwiga wa kijiji cha F ya 3 anakwenda kuipiga namba 2 ambayo ni Leo kutoka timu ya Fizi Raha. Leo anakwenda kuicheza corner kick. Leo anarudi hatua kadhaa kumwaga maji, imemwagwa kuelekeza katika goli la Matwiga. Jaribu kupiga racket, imekuwa ni goal! Wamepata goal! Fizi Raha amefunga goli nzuri kama la Cristiano Ronaldo, racket nzuri lenye sifa yake, na matokeo imekuwa ni 2-1. Matokeo imekuwa ni 2-1. Finali nafasi ya kipekee tena ya kupata bao la tatu. Cheza kwa Mikala. Mikala. Mikala full misuli. Mchezaji pekee anayepiga gym. Naoza kashikashika huku mchezaji wa Giraffe akiwa down baada ya kupatwa na tatizo la misuli kujivuta. Daktari anaingia mwenye mikwala ya kutosha, mwenye njano card, yellow card Waingereza wanasema. Ndugu zetu wa Faransa wanasema carton jaune. Wanacheza, nahodha anacheza vizuri kutetea bao. Nahodha cheza vizuri kumtafuta mchezaji ambaye ni namba 12 Ushin, lakini kibendera anasema kwamba ni offside. Anacheza namba 1 ambaye ni Ramadhan. Cheza kwa namba 2 leo 11 ambaye ni Asumani.
Morko so wana timu dogo, so wana timu dogo.
Asuman. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha, lakini refari kasema ya kwamba ni ya kurusha kuelekea katika lango lao. Ni dakika za lala salama, huku Giraffe wakichezea faida. Kabumbu ina raha yake jamani. Fizi Raha wanajaribu kutafuta bao la kutuma kabumbu mbele kwa namba 12 ambaye ni Ushindi, lakini goalkeeper tayari alikuwa ameishi nao. Ni ndani ya dakika za lala salama, dakika za kumalizia mchezo. Mashabiki wamechachamaya kwamba tuwawashieni tochi ama vipi? Ni dakika 90 zimekamilika, lakini refa anasema kwamba ni offside.
Mimi nikafikiria kwamba dakika 90 zimekamilika. Dakika 10 za mchezo tayari zimekamilika na tayari tunachezea ndani ya dakika 12. Dakika 90 za mchezo zimekamilika. Pilato anasema kwamba mchezo umekwisha na Giraffe wanafurahia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Fizi Raha baada ya Fizi Raha kukosa penalty ya mchezo ndani ya dakika 90. Wanawaambia kwamba mchezo wa Giraffe hauhitaji haraka, ya kwamba ni watu warefu sana ambao wanaitazama kesho, japokuwa inawezekana mchezo ambao unaofuatia watakuwa tayari wanaona kesho yake na hawatakuwa wazembe kiasi hicho. Nyuma kamera yupo Maston OG na mbele ya mic anahusika Mbavu Moya, na hii hapa ni HIGUAIN Media. Kama unatoka raundi ya kwanza kufuatilia michezo nyumbani, ni kusihi subscribe, kushare, kula kila comment ili usikose update zote. Tukutane siku nyingine, bye bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.